Asante sana. Na jamii imeombwa kuendelea kujitokeza kuwasaidia watu wenye mahitaji mbalimbali wakiwemo watoto yatima pamoja na wajane, lengo likiwa ni kuwasaidia kukidhi mahitaji yao. Jokate Mwegelo ni msanii wa kizazi kipya anayesema hayo wakati alipotembelea kituo cha kulea watoto na wajane pamoja na watoto yatima cha Abdul Habul Kihairia kilichopo jijini Dar es Salaam kutoa zawadi mbalimbali zitakazowasaidia katika kusherehekea siku ya Eid al-Fitri, ambayo Jokate ameeleza kuwa akiwa ameongozana na wasanii wenzake, amesema ni muhimu kwa kila mwanamuziki kujijengea mazoea ya kutoa msaada kwa watu wasiojiweza ili kuwasaidia nao wajisikie sehemu ya jamii.
Tumeleta kilo 250 za mchele,
Takbir.
Kilo 250 za unga,
Takbir.
Vile vile galoni kama 10 za mafuta,
Takbir.
Sukari. Na tukaona sio mbaya kwa sababu ni sikukuu, na kwenye sikukuu watu wanapenda kupendeza, watoto wanapenda wapendeze, si ndio? Na wakubwa, mama zangu, mtoke siku ile mshine kabisa.
Na kwa yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia kidogo, dini inasema kwamba hicho kidogo unachojaliwa basi wapatie na wenzio wenye mahitaji. Kwa mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili namshukuru ndugu yangu, dada yangu, rafiki yangu Jokate kwa maamuzi yake ya kukumbuka wale ambao wana mahitaji maalum. Mwenyezi Mungu kwanza amuongezee.
Tunamshukuru sana. Tunamshukuru sana kwa nafasi yake katika jamii, na hili ni tukio la kuigwa kwa wenzake ambao wanashirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kijamii. Ni tukio la kihistoria katika taasisi yetu na kihistoria vile katika jamii kwenye upande huu wa wilaya yetu ya Kinondoni, kupata mwenzetu akakubali kuja kwetu na akaona anaguswa na mahitaji muhimu ya hawa wajane na watoto yatima. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Hongera sana Jokate kwa kuwasaidia watoto yatima na wajane.